Ni kijana wake kwa upande, kwa usawa wa wanadamu kwamba he is a human father. Mungu sio human father kwa sababu Mungu ni roho.
I understand you.
Lakini vile Biblia imeeleza kwamba yeye ni mwana wa Mungu na tena na pia na manabii na apostles, waandishi wa Biblia wamecapture hiyo tangu na tunafuata hivyo.
Naam.
So wakati nasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtuma mwana wake wa pekee, ilikuwa ina refer hii mambo ya Genesis 3:15 kwa sababu wanadamu Adamu na Eva walimwasi Mwenyezi Mungu, Ibilisi akatokea akafanya wamwasi Mwenyezi Mungu, na Mungu alitaka kurudisha ule relationship, kurudisha ile uhusiano wake na Adamu na Eva, na ikawa ili aweze kushinda kumaliza kazi ya Ibilisi, kuharibu kazi ya Ibilisi na kufunga kazi yake Ibilisi, ili ashinde kifo, mauti na ashinde shetani.
Naam. Naam.
Ikawa hivyo atakuja kwa njia ya wanadamu, na hivyo ndio vile, yeah, oh, you can respond, but nafikiri nimepeana background ya hili jambo vile inatokea.
Ya ubinadamu. I need my time pia ni respond sasa. Na ndio nimekupata, sikuwa nimekupata but nimekuget vizuri sana venye wanasema.
Asante, asante.
Kwanza nadhani imani ya Ukristo na imani ya Uislamu ni vitu mbili tofauti sana, na because kwanza umesema malaika, shetani alikuwa malaika akaasi. Sisi hatuamini hivyo because tunajua wale ni maasumu, hawafanyi dhambi. Malaika wanafuata amri anavyoamrishwa na Mwenyezi Mungu. Binadamu ndio sio maasumu. Binadamu wanafanya dhambi na wakapewa mlango ya tauba ya kutubu.
Yeah.
Pili, unaposema Adamu alifanya dhambi na ndio Yesu amekuja kubeba ile dhambi, kwa Uislamu hatuamini hilo, kwa sababu Adamu alipofanya dhambi, alivyotelezeshwa na Ibilisi, yeye mwenyewe alitubu, kwa sababu Mungu atakuwa ni muonevu, ati babangu afanye dhambi alafu Mungu anihukumu mimi. Huyo sio Mungu wa haki kwa mjibu wetu.
Yeah.
Mungu ataniuliza ile dhambi niliyofanya. Wewe Salim, umeletwa duniani, umeishi miaka 40, umefanya dhambi hii na hii na hii, hii ndio tunahukumu nayo. Hawezi kuniambia babu yako Adam alifanya dhambi hii, so pia wewe nakuandikia uko na dhambi. Na ndio imani yetu, tunaamini mtoto akifa anaingia janna, kwa sababu hajafika kiwango cha kuandikiwa dhambi na mema. Yeye ni ako msafi, yeye ni kuingia janna na ni uzao wa Adamu, lakini hana dhambi, kwa sababu hakuna kurithi dhambi.
Hana dhambi.
Dhambi hairidhiwi. Babako amefanya dhambi, wewe huwezi kubeba hiyo dhambi. Babangu ameua mtu, siwezi beba dhambi ya uaji. Yeye ndiye ameua, atahukumiwa na mauaji, hata mbele ya Mungu yeye ndiye atahukumiwa. Mimi nimefanya ibada, ndio hivyo, mimi niko hivyo. Mamangu alifanya dhambi, hizo ni zake, siwezi beba dhambi za mamangu, wala yeye hawezi beba dhambi yangu.
Yeah.
Sasa tukija kwa aya ya Qur'ani, Sura Bakara 2, kuhusiana na Adam alivyotelezeshwa na shetani. Kwanza, huu ulikuwa ni mpango wa Mwenyezi Mungu, hakuna mpango wa shetani pale. Mungu alipanga Adam ifanyike hivyo ndio Adam afunze binadamu namna ya kutubu. Lau kama Adam hangefanyika hivi, basi hatungejua namna ya kutubu. Ndio Mungu akamfunza namna ya kutubu, ya kuleta tauba.
Yeah.
Kwa sababu Mungu akiumba dunia alikuwa anajua miaka milioni 1 kutakuwa nini. So Mungu akimuumba Adam alikuwa anajua the system ambayo itamfollow huyu Adam. Atakuja atateleza hivi na itakuwa hivi na itakuwa hivi, kwa ajili ya kuwafunza wale wanadamu wanaokuja. Kwa sababu Mungu ana mpango wa kuwaleta wanadamu duniani, kisha kuwaondoa, kisha kuwapeleka katika sehemu nyingine. Ndio unaona kuna maisha ya bazar ya kaburini, ukitoka hiyo kuna maisha ya peponi na hivyo na hivyo, na kuna kisimamo kabla ya kwenda peponi. So Adam, ukiangalia Qur'ani Sura Bakara 2:36 inasema, lakini shetani yule Ibilisi adui yao aliwatelezesha wote wawili, wakaiharifu amri ile, wakala katika mti ule. Kwanza amri zinawekwa na Mungu anaonyesha ukivunja amri unafaa ufanye nini ndio urudi pale. Na kama Adam hangevunja ile amri, basi sisi tungewekewa amri bila kujua ukivunja hii amri consequence ni gani. Because sasa mtu anakuambia usizini, ndio usizini. Kuzini nini? Ni kulala na mwanamke. Sasa mbona nikioa mimi naruhusiwa nilale naye? Hii ya kuzini hukumu yake ni gani? Na hii nikioa hukumu yake ni gani nikilala naye?
Yeah.
Unaangalia.
Yeah.
So lazima uambiwe consequence ni hii, na ukikataa kufuata hii na kutokea haya.
Ndio unaona walipotelezeshwa, Qur'an inatuambia na akawatoa katika ile hali waliokuwa nayo, tukawaambia nendeni hali ya kuwa maadui nyinyi kwa nyinyi na makazi yenu sasa katika ardhi. So kwanza inaonekana hawakuwa wanakaa katika ardhi, kwa sababu wanaambiwa makazi yenu kuanzia sasa mtakuwa katika ardhi. Maanake Adamu alikuwa peponi kwa imani yetu.
Mm.
Unaona?
Okay.
Ndio anaambiwa sasa makazi yenu kuanzia sasa ondokeni, nendeni, wanafukuzwa. Maana yake ondokeni, nendeni, makazi yenu ni katika ardhi, na ni mpango wa Mungu alikuwa amepanga namna ya kuishi katika ardhi.
Mm.
Anawaambia hivi, na mtapata starehe humo kwa muda makususi, muda mdogo. Kisha Adam akapokea maneno ya maombi kwa Mola wake. Sikiza, Adam alipokea maneno kutoka kwa Mola wake. Maanake Mungu anamfunza sasa Adam, utatubu namna hii.
Mm-hmm.
Baada ya wewe kufanya dhambi, hii ndio tauba inavyofuata. Sasa Adam anafunzwa na Mungu namna ya kutubu. Ndio nasikia kisha Adam akapokea maneno ya maombi kwa Mola wake, akaomba na Mola wake akapokea. Angalia, akapokea toba yake. Adam akasamehewa. So hatuna dhambi ya kurithi kwa Adam, maanake Mungu alimsamehe Adam. Na ndio mimi sasa nikifanya dhambi namuomba Mungu ananisamehe venye alimsamehe Adam. So Mungu ametufunza ukifanya dhambi unaomba msamaha, lakini Mungu akwambie endelea kufanya dhambi. Ukitubu achana na dhambi. Anakueleza kama vile Adam anavyoonyeshwa, alivyoomba Adam, Mungu akapokea toba yake, maanake Adam akasamehewa. Sasa watu wanasema ati Adam, kwa mjibu, because mimi ni ex, nilikuwa mtu wa Roman Catholic.
Roman Catholic. Mm.
Nimetoka Roman Catholic, nilikuwa altar boy na nimefanya sana pale.
Mm.
Nilikuwa by the way kwenda kuwa brother ama nisomee priest, maanake kulikuwa na sponsorship, na nimesomea Roman Catholic, shule ya Roman Catholic, na kuna sponsorship zilikuwa zinatoka kwa sababu wale watu walikuwa wanatumika na nini.
Priest. Oh, brother. Priest. Yeah. Yeah. Mm.
By the way, most of wale tulikuwa nao tunafanya ile altar boy, wawili saa hii ni mapriest.
Oh, ni priest, yeah.
Yeah, walipata sponsor na nini, na kuna watu wanaitwa mabrother. Wewe unajua mpangilio wa Roman Catholic, huwezi kwenda kuhubiri kabla kwanza hujapita shuleni.
Brother. Yeah. Yeah. Peter, yeah.
Yeah, lazima upite. Sio kama wahubiri wa siku hizi, mtu anaamka anasema nimeonana na Yesu usiku, mimi naponya hii naponya.
Nasema
No, they have, wana ile utaratibu, lazima uende shule hapa, ugraduate hapa, uende hapa, uwe deacon, utoke deacon, uende hivi hivi hivi.
yeah. Yeah.
Masomo lazima hiyo, unaona?
Yeah.
Sio kama siku hizi kila mtu anatoka nabii nabii anaponya ugonjwa, lakini ikija corona hawezi ponya.
We rudi sasa ama umeoa, we rudi sasa Roman Catholic tukupeleke seminary.
Unaona? No, hawezi nini. So inasema akatubu na Mungu akampokea tauba yake. Kwa wenye kutubia Mungu anapokea, na ni mwingi wa kurehemu kwa wanaostahiki kurehemewa. Ama Ibilisi, sikiza sasa mambo ya Ibilisi. Ama Ibilisi hakutubia, kwa hivyo hakustahiki kurehemewa. Shetani ndiye alikataa kutubu, na lau shetani atatubu, hata leo Mungu anamsamehe. Manake Mungu ni mwingi wa msamaha. Manake shetani kiumbe cha Mungu. Shetani alifanya kiburi peke yake kukataa kumsujudia Adam kwa ajili aliona huyu ni binadamu, lakini alikuwa anamsujudia sijida ya heshima, sio sijida ya ibada, kwa sababu Adam alipewa elimu.
Mm. Mm. Mm.
So huyu alikataa kutubia. So shetani saa hii na akitubu ndio hivyo anasamehewa. Wewe umesema wale wanaofanya dhambi ni watoto wa shetani ama ni wa shetani, na kuna Biblia ndio inasema ni wa shetani.
No, Biblia ndio inasema, sio mimi. Sio mimi.
Sisi katika mtizamo wetu hatuamini anayefanya dhambi ni wa shetani. Manake
Matendo ndio inasemekana matendo yao ni ya shetani.
sisi ni ya shetani na wana wa shetani.
Kwa sababu ya hiyo matendo wao sasa wanafanya matendo ya Ibilisi ambaye sasa ni kama baba yao ama mkuu wao, kwa sababu kuna hiyo mambo ya kusema okay, hiyo ni usemi, hiyo ni usemi, lakini kila mtu ni wa Mwenyezi Mungu, kila mtu ni wa Mwenyezi Mungu.
Asante, itakuja huko, itakuja huko ya.
Lakini kama matendo yako ni maovu, tutasema wewe sasa ni wa shetani.
Ya. Asante. Ndio nakuja sasa.
Mm.
Sisi kwanza dhambi tunajua Adamu alisamehewa, so hatuna dhambi ya kurithi. Ni wewe ukifanya dhambi yako utaenda motoni kwa ajili ya dhambi yako. Alafu nikiingia kwa Biblia nashangaa because imani ya Biblia ni kama ina support imani katika Qur'ani. Ezekieli 18:20.
Mm.
Mungu anasema hivi, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Mm.
So Mungu anasema ile roho inayotenda dhambi ndio itakayokufa. Anaendelea kusema mwana hatachukua uovu wa baba yake. So Mungu anakataa, mtoto hawezi kuchukua uovu wa baba yake, wala baba hatauchukua uovu wa mwanawe. So Mungu anakataa kabisa.
wala baba hawezi kuchukua uovu wa mwanawe. Haki ya mwenye haki itakuwa juu yake na uovu mwenye uovu utakuwa juu yake. So wewe ukifanya maovu, watoto wako hawezi kurithi uovu wako, watabaki na haki yao waliofanya. So sisi kwanza kuamini kuna kurithi dhambi, hiyo hatuamini. Na kuja kwa Yesu, sisi Waislamu duniani tunajua ametumwa kwa ajili ya Banu Israeli, kabila 10 za wana wa Israeli. Amezaliwa kimiujiza, na kila mtu anazaliwa kimiujiza because mama na baba wanapolala ni mbegu inatoka. Ile mbegu ikiingia tumboni inajengwa, inaumbwa ikiwa tumboni, inakuwa na mifupa. Wakati ilikuwa inatoka haikuwa na mifupa, lakini ukitoka kwa na mifupa. So ni miujiza Mungu anakuletea wewe mwanadamu. So maumbile yote ya Mwenyezi Mungu ni miujiza.
Dakika moja.
Akazaliwa bila baba. Alipozaliwa Mungu anatuambia amekuja kwa ajili ya Banu Israeli. Amekuja kufanya nini? Amekuja kufanya kazi aliyotumwa na Mungu kuambia wana wa Israeli watubu na wamwamini Mungu mmoja ambaye ni Mungu wake huyo Yesu, na ndio Mungu wa watu wote. Qur'ani 19, manake dakika moja ndio hivyo. Na kusema kuwa Isa ni mwana wa Mungu, nadhani kuwa inawezekana tunazungumzia Yesu wawili. Kunawezekana nyinyi huwa kuna Yesu ambaye mnamzungumzia ambao sio yule Yesu mtoto wa Mariamu. Sisi tunazungumzia Yesu mtoto wa Mariamu aliyezaliwa na mwanamke bikira, kwa sababu kuna watu wanasema Yesu pia ni Mungu. Sisi tunaamini ukisema Yesu ni Mungu, hii ni mpango wa kitu, system inayoletwa ya kuabudu Masihi Dajjal. Kwa sababu wakati unaabudu utaambiwa Isa ndio Mungu, na Masihi Dajjal atakuja akijifanya kama yeye ndio Isa, ndio anaitwa Masihi Dajjal, Antichrist. Watu watakuwa urahisi kumwabudu Masihi Dajjal kwa sababu waliambiwa ndio huyu, na wataamini zile miracle. Manake atakuja na miujiza, anafua watu waliokufa miaka iliyokuisha na nini. So ni kama watu wanapevu we kwa huyu Masihi Dajjal akuje. Ni imani mpya inayotengenezwa ili ianzishwe. Na ukiangalia hizi imani nyingi zinatoka Europe au zinatoka sehemu ya wazungu ambao ni Amerika. Huwezi pata imani kwa Wayahudi original, wala huwezi pata imani kwa wale Waarabu waliopokea ule ukweli. Hizi imani zinatoka pande ya wazungu kwa sababu kuna kitu wanalete system ambao ni ya kumwabudu Masihi Dajjal. Akija itakuwa ni rahisi sana. 19:32 uone mahali tunasema huyu Isa sio mwana wa Mungu. Inawezekana ni Yesu wa. Huyu ndio Isa bin Mariam, huyu ndio Yesu mtoto wa Mariamu. Hii ndio kauli ya haki ambayo Wakristo wanaifanyia shaka. So sisi tunajua Yesu ni mtoto wa Mariamu ambao lazima kutakuwa na shaka, lakini hatuongei Yesu ambaye amezaliwa na Mungu, hiyo hakuna. Tunaamini huyu ni mtoto wa Mariamu, amezaliwa na Mariamu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, venye babangu na mamangu amenizaa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kila mtu amepatikana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Haya,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
nadhani tutaenda sasa kisomi, na mchungaji pia una ruhusa ya kurespond na English ili tuende kwa ufasaha.
Okay.
5 10 5 5 minutes.
Tunakuadhibu na Kiswahili tunakuadhibu.
Yeah, 5 minutes, 5 minutes.
Sasa hivi hii kurespond itakuwa ni swali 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 swali. Unauliza swali dakika moja, kujibu dakika mbili. Nipata? Kama andiko haina ulazima wa kusoma, unajua kwa kichwa unaweza kukot. Kwa hiyo ili twende kwa haraka haraka, nataka tuchukue swali tano. Swali mbili kwa Salim Ngugi, swali mbili kwako. Kuuliza dakika moja, kurespond dakika mbili. Alafu swali moja utampa Rashid, atauliza hapa kama audio kutoka nje. Tuko live hapa. Sasa nataka twende vizuri. Watu
Lakini swali moja moja tu. One, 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 one.
wana request hapa, wamependa mjadala.
Okay.
Tuko live hapa. Sasa ni swali moja kuuliza, kurespond ni dakika mbili. Mimi nikikufanyia hivyo na sasa, kwa sababu mtumishi ndiye alianza kuanza mada, unaweza kuanza kuuliza swali. Swali yako iwe fupi, dakika moja, alafu atajibu Ngugi. Ngugi atakuuliza swali pia.
Ya, ndugu Ngugi, umetaja ile jibu ambayo nilikuwa nimeuliza, ile swali nilikuwa nimeuliza ndugu Yaya kwamba na kweli Yesu ambaye sisi tunajaribu kujadili kusema katika Biblia ni yule ambaye yuko kwenye Quran.
Naam.
Alijaribu kufafanua, lakini wewe tena umeuliza hilo swali kulingana wewe.
Unaweza ongea in English pia.
Okay, according to you, thank you viewers that I can switch to English at this time.
Yeah.
I was asking my brother Yaya Isa whether The Christ, Almasi, Jesus in the Bible, is the same as the one in the Quran. Yes, he tried actually to prove from the Quran kwamba it's the same, which I also agreed from many things he quoted. But from your explanation, you also bring the same doubt, saying, is it the same Jesus really in the Quran? It looks like it's different. What is your view on that?
My view is it can be different because sisi katika imani yetu Yesu ambayo tunaona katika Biblia, kuna Yesu watano. They are mentioned in the Bible. Five Jesus ambao wako mentioned in the Bible. So the Jesus which we refer as Isa ibn Maryam maybe is just only one. The other four we don't know about them.
One among the five.
Yeah, one among the five. Because ukiangalia hapa tumeambiwa katika Qur'ani huyu, I will show you.
Who are these five? Okay.
Hapa tunaambiwa katika Qur'ani huyu ndio Isa mwana wa Mariamu. This is Jesus the son of Mary. 6:3 Marko ndo huyo sasa. 6:3 Marko inasema huyu si yule seremala mwana wa Mariamu. So watu ambao wako pale wanajiuliza because wanamjua, wanasema huyu sio yule seremala mwana wa Mariamu. Na Qur'ani imesema huyu ndio Yesu mwana wa Mariamu. 6:3 Marko inasema vizuri, huyu sio yule seremala mwana wa Mariamu. So inaoneshana huyu ndio yule Yesu mwana wa Mariamu. Unanipata vizuri eh?
6:3.
Marko 6:3 Marko
Mark 6.
ndio nikuonyesha hao wengine because Yesu ni wengi sana katika Biblia, na hapa ndio nadhani watu wanakuwa confused na vitu kama hivi because waandishi wa Biblia waliweka Yesu wakiwa wengi zaidi.
6:3.
6:3.
Now 3:6, 6:3 Mark. Is this not the carpenter, the son of Mary, and brother of James, Joseph, Judas, and Simon?
Yeah. Yeah.
And are not his sisters here with us?
Yeah.
So they were offended at him.
Yeah. Watu walikuwa offended by him because wanamjua yeye analeta mambo ya unabii na nini, lakini wanasema si huyu ni ule tunajua Jesus the son of Mary, ambao mabradha zake tunawajua. Huyu ndio tunamzungumzia Isa ibn Maryam ambaye ni mtoto wa Mariamu. Lakini ukienda kwa Biblia utapata katika Acts of Apostles chapter 13 verse 6 kuna Yesu ambaye alikuwa ni mchawi anaitwa Bar Jesus.
Bar Jesus.
Utampata huyo pia ni Jesus because the name Jesus appears there.
But they say Bar.
Bali Jesus, na huyu mwingine anaitwa Yesu Kristo. Do you understand? So huyu ni mwingine pia Bar Jesus ambaye alikuwa ni Myahudi tena alikuwa ni mchawi. Ukija Tito 2:13 kuna Yesu ambaye inasemekana ni Mungu ambaye ameletwa na Paulo, ambaye Paulo anasema huyu Yesu nimepatana naye jangwani, ambaye amenizungumzisha. Ukitoka hapo kuna mwingine bado. Are you getting my point? So Yesu ni wengi katika Biblia, lakini sisi tuna base na yule ambaye alikuwa ni mtoto wa Mariamu. Because kama kweli kuna Yesu ambaye atakuja awe ni mwana wa Mungu, Mariamu angesema, because a mother ndiye anajua his child vizuri. Na mother akikwambia huyu mtoto asifanyiwe DNA na baba yao, mama anajua ni kwa nini, kwa sababu anajua huyu mtoto sio wa baba wa huyu. So kama ni kweli doubt zingeisha, Mariamu angesema huyu mtoto babake Mungu. Lakini Mariamu hakusema kitu kama hiyo. Ni watu anajijazia mtoto wa mtu.
Haya, muda wako umeisha.
Haya.
Yeah, my brother.
Sasa dakika moja atarespond kama ameridhika na jibu ama hajaridhika.
My brother. Bado
1 minute.
sijaridhika kwa sababu wakati nilikuwa nauliza hivyo nilikuwa nafikiria kwamba Yesu wa Quran ni tofauti na Yesu wa Biblia, ili waeleze tofauti hiyo. Lakini saa hii wewe umeenda mbele kusema wale Yesu ambaye anatajwa kwa Biblia ni watano, na umerefer mahali pengi katika Biblia.
Yeah.
Na kulingana sisi, kwa sababu tunasema we are talking as per the Bible. According to us as Christians, Jesus is one. There are people, because Jesus is a Jewish name, Yeshua. And so other Jews also could share the same name. That's why there could be
Jesus is not the Jews' name because in the Jews they don't have the J.
Yeshua. It is the Y.
Yeah. Yeah.
Yeshua.
Yeah.
Yeah, Yeshua.
So,
Jesus is just the English word of Yeshua.
yeah, which is a fake name.
We can't say fake because itakuwa mbali.
It's not the original, because if you are called Odhiambo and the people are referring you as Odhis, it's not the original name.
Okay, the issue.
The original name is Odhiambo.
Okay, you know, in the Bible, even God himself has got many names given.
So that is a nickname, another one.
Adonai, Yahweh, I am, Jehovah. So basically, we have no argument on that as Christians. We are not contending.
But a name of a person is a noun.
However,
And a noun cannot, a name of person cannot change.
it is
If I am called Ngugi, when I go to Japan, they will call me Ngugi. They cannot change my name.
while you are Ngugi, when people say Salim, it is still your name.
No, that's my second name, not my first name.
It is your second name. Okay, it is still your name anyway. It may be second or third or what.
So Jesus is called Yeshua Jesus. Ah, leave it alone.
It is Yeshua.
Leave it that one.
It is okay.
Uh-huh.
I know that we are sidetracking on that, but all the same, we are trying to say this different Jesus, because when you say it, it seems Jesus ambaye Wakristo wanasema one Jesus is different from the one in the Bible. I mean in the Quran.
Yeah, I think it's a Mzungu one.
If it is different, give us the one in the Quran, but the one in the Bible is one and the same. And since we Christians, we are not contending. I mean, we are not challenging it. So, which is there this other Jesus you think? The five you have said, we have no objection. Other than Bar Jesus, those others are explaining the same person, according to the Bible. What about the Quran?
In the Quran, we have got one Jesus only, who is Isa ibn Maryam, who is a prophet of Allah.
Isa bin Maryam,
He has no any other title, but he's a prophet of Allah. Just all. To the lost sheep of Israel, to Banu Israel, the tribe of Israel, that is 12 the tribes of a man called Jacob.
Jacob, yeah, Israel, who was the son of Isaac.
Jacob, yeah. He was changed to the name Israel. Yeah, yeah, yeah.
Okay. Ask the question.
Mimi swali yangu ni moja tu.
Tamalizia hiyo swali moja.
Kwangu ni moja. The book of John chapter 20 verse 17.
John
Chapter 20 verse 17.
20:17.
Yeah. 17 verse 20. The book of John.
Oh, okay. John 20:17.
Yeah.
Okay. Can I read?
Yeah, of course.
Jesus said to her, "Do not cling to me, for I have not yet ascended to my Father, but go to my brethren and say to them, I am ascending to my Father and your Father, and to my God and your God."
Mm-hmm. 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 Stop there. No. Go slowly, slowly, slowly. Jesus is saying, I'm going to my Father, who is your Father.
And your Father,
So me and Jesus, we have got one Father. Continue.
and to my God and your God.
And to his God, who is also my God. So my question is, if Jesus have that Father, and that Father of Jesus is my Father, and he's going to his God, who is my God.
Yes.
So me and Jesus, we are the same, because we have got one God.
Yes.
So why do you say Jesus is God and he's going to his God, who is also my God? So Jesus is my brother. We have got one God. We have got one God who is one God.
Yes.
Can you explain for me that one?
The two nature of Jesus, which I was explaining before, is one that has brought all this. On the human aspect, that one applies very well. He said, "Do not cling to me." And was referring to Mary. The whole issue was Mary. We have Mary Magdalene, who, when Jesus rose from the dead. In fact, this is where this incident came.
I don't have.